Karibuni. Dada Halima, umemaliza mkataba na sisi. Wengine wote wapi eh? Salha wewe yalikutaga majanga. Tutajua leo. Wewe ulishakujaga hapa. Akakukuta huko. Tukapambana pambana. Si ndio? Dada Christina Ngaihole, hii jina sijaisikia. Agnes, karibuni jamani.
Asante.
Yeah, hii ni WADADACenter, daraja letu la kuvuka kwenda kwenye ndoto zetu. Tunakuja hapa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, tupate mitaji ya biashara. Na sisi hapa tuko kwa ajili ya kuwaonyesha njia. Ndio? Tulishapita, sisi tuna uzoefu, tulishapita kwenye kazi za ndani, tunazielewa, tunazifahamu, tunajua changamoto zake. Kwa hiyo pesa ndio ziko majumbani sasa. Kwa yule ambaye anasema mimi nataka niende huku nikachukue hela zinazopatikana kwenye nyumba za watu, hapa WADADACenter tutakuelekeza namna ya kupata hizo hela bila kutumia nguvu wala bila kugombana. Maana kuna watu wanataka akachukue hela ya bosi wake kiubabe. Haya mambo hayaendi hivyo. Kama mnavyochukuaga kwa wanaume kila laini, na huku kwenye kazi za ndani ndio mnatakiwa kwani wewe mwanaume unaenda unamkaba anakupa hela? Au unambebisha, unambembeleza, au
Unatumia nguvu kumshawishi, si
nguvu? Ehe. Hapo hapo tuanzie hapo hapo Halima, umeanza vizuri. Ehe, unatumiaje nguvu? Unampiga makonde? Nataka hiyo nguvu uliosema, unatumia nguvu kumshawishi.
Hapana. Kumbembeleza unatumia akili pia. Okay, unafikiria nitamwambiaje ili anielewe.
Kingine licha ya kumwambia unafanya nini? Nani akupe hela? Akupe hela yake.
Ufanye anachokitaka.
Ufanye?
Anachokitaka.
Kwa nini kwa mabosi hamtaki kufanya wanachokitaka? Huo ndio ugomvi wangu na wadada. Kwa mwanaume unatumia nguvu umesema, lakini sio ya kupigana, si ndio?
Ndio.
Sio nguvu ya kupigana. Unatumia nguvu, unatafuta lugha nzuri, laini. Unampa anachokitaka. Wakati mwingine tunapitiliza. Hata kile ambacho Mungu hataki tunatoa kwa mwanaume ili mradi akupe kipato, si ndio? Sasa sisi tunataka kuondoa hizo mitazamo, twende kwenye njia halali kwamba wewe nikafanye kitu ambacho bosi wako anataka, wala hujamkosea Mungu, wala wewe mwenyewe hujajidhalilisha utu wako, na bado utapata kipato. Tena utapata kipato cha uhakika, maana cha mwanaume sio cha uhakika. Leo atakupa, kesho hakupi.
Tena unapata zaidi yani.
Ukifanya kwa bosi wako unapata zaidi. Thank you very much.
Sababu mwanaume hawezi kupatia pesa kila siku. Akikuchoka end of the day atakuacha tu.
Akikuchoka?
Anakuacha. Na hela ishaondoka.
Anakuacha. Na tena unajua ukizidi kuombaomba, ndio atakuacha mapema kabisa. Wewe kila siku ni kuomba, kila yani wewe ukiongea naye tu ni habari za shida zako. Oh, mama anaumwa, mara simu imeharibika, mara kodi imeisha, mara jamani, mwanaume atakaa na wewe kweli? Atakusaidia pale mwanzoni, baadaye anakumwaga. Anatafuta mtu mwingine. Lakini ukiwa kwa bosi wako unafanya majukumu yake, una uhakika wa kupata hela kila siku. Yani we kila siku si unafanya kazi, unajua mwisho wa mwezi lazima, yani ni lazima, haitakuwa ya kubahatisha, kwa sababu kwa wanaume tunabahatisha.
Tunabahatisha tu.
Maana mara anaweza akakupa labda mwezi huu amekupa laki, mwezi ujao anaweza asikupe hata 100, si ndio? Sasa lakini ungekuwa unafanya kazi sehemu ambayo unalipwa mshahara na unaongeza jitihada, huo ndio uzuri wa WADADACenter na upekee wetu. Ukiongeza jitihada za kujifunza, kuboresha kazi zako, maanake una uhakika wa kupanda daraja la mshahara. Umeona mambo hayo? Sasa hizo ndo kazi zetu hapa. Yaani hayo ndio maelekezo yetu, huo ndio mfumo wetu, na ni mfumo wa kimungu kabisa. Mfumo tunaofuata sisi ni mfumo wa kimungu. Maana Mungu wetu cha kwanza kabisa picha linaanza alivyomuumba mwanadamu akamtia kwenye bustani. Najiulizaga kwa nini akumrundikia mahela mengi tu akamwambia wewe kaa weka miguu juu, uenjoy maisha. Akamwambia uilime hiyo bustani na kuitunza. Kwa hiyo binadamu cha kwanza Mungu alichompa ni kazi. Lakini huyo mwanadamu ni mwanaume wa kwanza. Mungu akaona si vyema huyu awe peke yake, namfanyia msaidizi. Jamani, huyu msaidizi, unasikia neno msaidizi? Msaidizi sio tegemezi. Mungu hakusema namfanyia tegemezi. Akasema namfanyia nani?
Msaidizi.
Kwa hiyo hii biashara wanawake wanaonaga maisha magumu alafu wanakimbilia kwa wanaume kama vile kuna unafuu, unaenda kumtegemea. Hapana, sisi wenyewe ndio tunajiweka kwenye mazingira magumu.
Mwanaume anaanza kukudharau. Jamani, huo si ndio ukweli? Hivi mwanaume ambaye mwanamke ambaye anaingiza kipato kwenye familia na yule tegemezi, nani ambaye anaheshimika?
Anaingiza kipato.
Haya, tuendelee. Sasa dada Halima, wewe umemaliza mkataba. Karibu sana.
Asante.
Hongera. Kazi ulipangiwa wapi?
Asante. Kimara.
Hapa hapa Dar es Salaam. Ehe, ulikuwa kwenye grade ipi?
Ilikuwa smart.
Ulikuwa smart. Ehe, tuambie mambo yamekwendaje? Umetimiza malengo yako?
Alhamdulillah yamekwenda vizuri.
Ehe.
Bado sijatimiza kwa sababu mimi nilikuwa, of course nilikuwa natafuta ada.
Ulikuwa unatafuta ada? Unataka kwenda kusoma nini?
Dietitian.
Ni nini hiyo? Unataka kuwa tuambie wengine hizo taaluma ndio ngeni tunasikia.
Ni kozi ya human nutrition dietitian ambayo ina base kwenye mambo ya vyakula.
Ah, mambo ya vyakula.
Treatment zile magonjwa yanatokana na vyakula. Kama vile malnutrition kwa watoto na wazee hivyo.
Aha. Wow. Hey, hiyo nzuri kweli kweli. Hiyo kwanza unaweza ukaanza kutengeneza hela huku huku kwenye hii sekta yetu. Maana hao ni maprofessional wanalipwa 500,000.
Nimeona hiyo of course. Nayo pia ilinishawishi. So
Imekushawishi. Oh, wow, ehe. Kwa hiyo unaendelea.
naendelea.
Unaendelea. Okay, sawa sawa. Haya, karibu. Kwa hiyo unaendelea kwa mpango gani?
Asante.
Sasa hivi tuna mpango mpya, tumetambulisha kozi ya wadada ambao wataingia kwenye kozi zetu. Tuna uhakika kabisa yale ambayo tutawafundisha wakia implement kazini, akiwa kazini anakuwa field. Alafu kwa upande mwingine kuna miongozo ambayo tumewafundisha. Kwa hiyo akimaliza anaenda kwenye, anapanda daraja. Kwa hiyo kama ulikuwa smart unaenda professional, kama ulikuwa traditional unaenda smart. Kwa hiyo pia unakaribishwa huko. Lakini kama unaendelea kawaida tutakuasesi, kwa sababu hata hivyo bado tumekuwa tukiwapandisha wadada madaraja bila hata kwenye hiyo bila kozi.
Asante. Nilishapanda.
Ulishapanda?
So mkataba ulisha mwezi wa 7 ule. So bosi aliposema na renew ndo dada akamwambia kwamba natakiwa nipande kwa sababu nishamaliza mkataba. Alafu pia nilikuwa positive kwenye nani, kwenye kazi zangu pia.
Sio sababu hizo tu. Hizo sio yani kumaliza mkataba sio kigezo hata kimoja, sio kigezo cha kukuongeza mshahara. Utendaji wako ndio unaotuonyesha kwamba wewe sasa hivi unaweza kupanda daraja, kwa sababu kinacholipwa ni ubora wa kazi. Yaani hela unazipata kwa sababu ya ubora, sio kwa sababu umekaa miaka 10 kwa bosi wako. Je, huo muda uliokaa kwa bosi wako uliimprove? Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo uliongezwa mshahara kutoka 200,000 kwenda 300,000.
Ndio.
Kwa hiyo bado uko kwa bosi huyo huyo.
Bado nipo.
Okay. Aha. Kwa hiyo toka lini umerenew mkataba?
Ndio tumekuja kusaini mkataba.
Ndio mmekuja? Umekuja naye?
Nimekuja naye.
Okay. Sawa sawa. Sawa, okay, sawa. Sasa kwa ukitaka sasa ukiwa kwenye huu mkataba wa 300,000 ili uweze kwenda kuwa na uhakika wa kuwa professional, kwa sababu smart hawana uhakika wa kutoka smart kwenda professional. Hawana. Ni wachache sana ambao walikuwa wana foundation wamesomea hizi mambo either housekeeping au hiyo kozi unayosema, labda uende ukasome then urudi uwe professional. Lakini sasa hivi sisi kama Wadada Center tuna mtaala wetu ambao tumeutambulisha kwamba ukiusoma huo alafu ukiwa uko kazini kama field una implement yale tunayokufundisha, possibility ya wewe kuwa professional ni kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunakuassess wakati uko kazini kama unafikia kwenye ngazi ya professional, ambayo mimi na uhakika kabisa mtu anafika, kwa sababu hakuna maajabu kwenye hizi kazi. Kinachotakiwa ni wewe kuboresha ule ubora unaotakiwa, ndio tunaoutafuta. Yeah, kwa hiyo kama utapenda kujoin karibu sana, lakini for now na kupongeza kwa kumaliza mkataba wako huo wa smart. Ile ya kwanza ulikuwa 200,000 na kuingia kwenye smart ya 300,000. Okay, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo una malengo gani ya muda mrefu? Unataka ukimaliza kazi za ndani labda uachieve kitu gani?
Nilipanga mwakani niende chuo.
Chuo kiko wapi?
Ndio naanza mambo ya kuomba mwakani, so nategemea nacho nitakachokipata.
Aha. Okay. Sawa. Haya, nakutakia kila laheri.
Asante.
Kila laheri. Mungu akutangulie, ufanye kazi zako vizuri.
Asante sana.
Ukimaliza uende kwenye chuo chako hicho ulichokuwa unataka kusoma. Lakini hauzuiwi pia kusoma kozi zetu ili uweze kuongeza, maana kikubwa ni kuongeza value, tija na mshahara wako uongezeke.
Asante.
Hiyo ndio goal yetu. Ukiongeza tija kwenye kazi, mshahara nao unaongezeka, na sisi ndio tunasimamia. Sawa eh?
So kwa hiyo kozi mnakuwa mnafundisha online.
Ni online.
Alafu then ukitaka kujua ni yani taratibu yake.
Utapewa hapa ofisini.
Okay.
Lakini ni online na field ni kazini. Na hii ina benefit wa ambao wako makazini. Kwa mtu ambaye hayuko kazini, ni changamoto. Labda kama hauko kazini sasa ndio uamue kuja kazini. Ili kule kazini ni field, alafu huku kuna shule. Unasoma shule huku unafanya field ukiwa kazini pale. Si ndio? Umeelewa? Haya, karibu.
Asante.
Haya.